Mkurugenzi katika shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri, Khelef Khalifa, alikamatwa leo na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Malindi, kaunti ya Kilifi. Inasemekana Khalifa aliyekuwa anasafiri na familia yake alisimamishwa na maafisa wa polisi waliokuwa wamefunika nyuso zao kwenye kizuizi cha Mida Creek kwenye barabara ya Malindi Mombasa na kutiwa ndani. Alipowataka maafisa hao kujitambulisha, Khelef anasema alifanya hivyo kuambatana na amri iliyotolewa na Mahakama Kuu ikiwataka maafisa walio kazini kutoficha nyuso zao. Alizuiliwa kwa muda wa saa 5 kabla ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 akitakiwa kujiwasilisha katika kituo hicho cha Malindi wiki ijayo.
Then I said, why you are covering your face? And then he says, one of them says, listen, this is the order from president. So you ask the president. And I told him, but you arrested me. You are the one who flagged me down. And then he says, weka gari kando. Nikaweka. I still insist that you must remove your balaclava, then I want to see your face. And then you have to put your service number on your chest so to know who you are. And they just say no. Then I say no. Then I don't obey orders. Those are illegal orders, and I can't recognize who you are. So they detained me from 4 o'clock. Now it's from 10 o'clock. Now it's almost 2:30.